The end of it.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hatimaye utaratibu wa kuyafanya mazishi umeshaanza na unafanyika Morogoro katika eneo ambalo limeteuliwa tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba basi miili ya ndugu jamaa na marafiki inalazwa kwa mjibu wa namna ambavyo utaratibu umeshatolewa. Mimi nimeipata hii habari nikasema, ndugu zangu, inabidi pia niwasogezee story kamili kwa namna ambavyo imejitokeza ili muweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea. Na kama ndo kwanza kabisa wewe umetutembelea hapa ndani ya HBTV, unapaswa kufahamu ya kwamba tayari baadhi ya maandalizi ya mwanzo kabisa ya namna ambavyo miili ya ndugu zetu itapumzishwa yameshakamilika. Baadhi ya majeneza ambayo ndiyo yatakayotumika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba miili ya wale ambao tayari wameshatambulika kutokana na vipimo ambavyo ni vya DNA imeshakamilika, basi watalazwa kwenye nyumba zao hizo za milele, na makaburi tayari yameshaandaliwa. Na naomba nikusogezee uweze kufahamu namna ambavyo taratibu unaendeshwa, namna ambavyo hali halisi inaendelea katika taratibu nzima za kuweza kuwazika ama kuizika miili ya ndugu zetu. Lakini kama ndo kwanza umetutembelea, hii ni HBTV, mimi naitwaga HB HAS_BILLION. Hakikisha tu umesubscribe na hakikisha pia umebonyeza alama kikengele ili usipitwe na update yoyote ile kuhusiana na tukio zima namna ambavyo litakuwa linaendeshwa. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, utaratibu mzima wa namna ambavyo mazishi yatafanyika tayari unakaribia kutolewa, haujatolewa rasmi kabisa, ratiba kamili bado haijatangazwa. Lakini pia ningetamani ni kuinform ya kwamba tayari maandalizi ya mwanzo ya awali yameshafanyika namna sehemu, lakini pia nyumba za milele ambazo watalazwa ndugu jamaa na marafiki tayari zimeshaandaliwa, na kama ambavyo unaweza kuwa unaona picha ambazo zinapita hapo juu zinaonesha majeneza ambayo tayari yameshatengenezwa na yako tayari kwa ajili ya kuilaza miili ya ndugu jamaa na marafiki zetu ambao walikumbwa na janga hili la moto pale Morogoro. Lakini pia kama itoshi ni kwamba kama mnavyoweza pia kuona maandalizi ya sehemu ambazo haya majeneza yatawekwa, tunasema ni makaburi, tayari yameshaanza kufanyika. Kikubwa pia ambacho ningetamani kufahamu juu ya hili ni kwamba ule utaratibu ambao walikuwa wameshautengeneza wa namna ambavyo ndugu wanaweza wakatambua miili ya ndugu zao pia wameshaandaliwa, yani tayari inafahamika kabisa kwenye kila jeneza ambalo litawekwa kuna uwezekano mkubwa zaidi vipimo vile maalum vya DNA vikawepo kwa wale ndugu ambao bado hawajatambulika, kwa mujibu wa taarifa ambazo ndizo zinazosambaa zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia juu ya hili, inawezekana kwa wale ambao pia wako mbali na namna ambavyo mazishi yatakuwa yanafanyika, wale ambao wanaweza kaja baadaye wakapata taarifa ya kwamba ndugu yao pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa karibu na eneo la tukio, naye pia akijipatia wasaa mwingine anaweza akafika eneo la tukio na kakamilisha pia utaratibu wa kuweza kukagua yupi ambaye ni ndugu yake wa karibu zaidi ambaye alihusika ama alikumbwa na zahama hii. Hivi vyote vinafanyika chini ya utaratibu na chini ya uangalizi wa watu ambao tayari wameshaandaliwa kuhakikisha kwamba kila utaratibu unafanyika kadri ya vile ambavyo imeshapangwa. Na mimi HAS_BILLION pia nitajitahidi kuhakikisha na kujuza kila hatua ambayo itakuwa inaendelea hapa hapa ndani ya HBTV, lakini jitahidi tu kuhakikisha kwamba umesubscribe pia na umebonyeza alama kikengele ili unajipatia kila update mara punde nitakapokuwa nimezipata, na mimi nitakuwa naziweka pia hewani. Kikubwa zaidi ambacho inabidi kufahamu ni kwamba wewe ambaye hautambui kila ambacho kinaendelea, hauna budi pia kuwa moja kati ya watu ambao unajumuika na taifa zima kwa maombi yako kwa swala zako, pia kuwakumbuka wale pia ambao wametangulia mbele za haki, ili kuwezekana Mwenyezi Mungu aziraze mahali pema peponi roho za marehemu vile vile. Lakini pia hauna budi kufahamu ya kwamba mkuu wa mkoa wa Morogoro tayari kuna baadhi ya vitu ambavyo ameshaviweka wazi na kila mmoja pia hana budi kuvifahamu, na miongoni mwa hivyo vitu ni idadi ya watu ambao tayari wamesha tambulika kwamba wameiaga dunia na ambao pia wanaenda kuwekwa kwenye moja kati ya list ambazo zitakuwepo za watu ambao watazikwa pia. Lakini pia kwa mujibu wa habari ambazo zimewekwa wazi na viongozi wa serikali, wanasema kwamba hatuhitaji kufuata kila takwimu ambayo inawekwa na mtu binafsi kwenye mitandao ya kijamii. Hebu angalia sosi kubwa zaidi ziwe ni zile ambazo zinatoka kwa wahusika ambao wanatakiwa kutoa habari kamili. So hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo inabidi udokezewe na nividokeze kwako pia uweze uvifahamu juu ya kila ambacho kitakuwa kinaendelea pia. Lakini all in all ni kwamba utaratibu mzima wa mazishi tayari umeshaanza, makaburi, maandalizi ya makaburi ambapo watakuwa wanaenda kuzikwa tayari yameshafanyika na tayari yameshaandaliwa pia. Lakini pia bado kuna baadhi ya watu wanaendelea kujaribu kutazama pia miili ile ili waone kama wanaweza kupata ndugu zao, kwa wale ambao walipewa ratiba hiyo, kwa sababu ilitangazwa pia ni muda na wakati wa kuweza kufanya ukaguzi wa ndugu jamaa na marafiki ulisogezwa mpaka kufikia siku ya leo. So ni baadhi ya vitu ambavyo inabidi tuvitambue, ni baadhi ya vitu ambavyo inabidi vifahamike ya kwamba vinaenda kufanyika. Hayo ni baadhi ya maelezo kadhaa ambayo inabidi uyafahamu na uweze kutambua nini ambacho kinaendelea. So make sure kwamba una tune in ndani ya HBTV ili niendelee pia kukujuza vitu kadhaa ambavyo vitakuwa vinaendelea. Kitu cha mwisho ambacho natamani nikudokeze ni kwamba kuna baadhi ya ndugu zetu pia ambao walikuwa wamesafirishwa tokea kwenye eneo la tukio na walikuwa ni majeruhi ambao walikuwa wameumizwa sana. Hawa nao pia nitakuletea muda sio mrefu kupitia ndani ya HBTV wakaweze kuwafahamu na wakaweze pia kutambua nini ambacho kimekuwa ni kama tatizo kubwa zaidi kwao. Na kuna wengine ambao wamebahatika pia kupata wasaa kuweza kueleza matatizo, namna ambavyo walikumbwa, namna ambavyo ilitokea ambayo ikafikia hatua akaungua, na kikubwa zaidi pia na kusogezea mpaka dereva wa lori ambaye alikuwa analiendesha kabla halijapinduka. Anajaribu kutuelezea pia na kufafanua baadhi ya vitu ambavyo vilijitokeza kabla ya tukio zima kuweza kujitokeza. Lakini kama haitoshi pia anafafanua namna ambavyo hali halisi ilikuwa na pia mpaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipojitokeza pale ili kuweza kukagua baadhi ya watu ambao walikuwa wamefikishwa kwenye moja kati ya hospitali ambazo zipo hapa hapa Tanzania, zipo hapa hapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia kwa wale ambao walibahatika pia kuwaona, nadhani mnaweza mkawa na kitu cha kusimulia juu ya tukio zima. Kitu cha muhimu zaidi ambacho inabidi ifanyike sasa hivi, tuendelee pia kuwaombea tu ndugu jamaa na marafiki ambao wamekumbwa na tatizo ili wapate kuwa na nguvu za kuendelea kuwa katika hali ambayo inaweza ikawasaidia kuwa na amani, hata kama haitokuwa amani ile ambayo mimi na wewe ambao hatujakumbwa na tatizo direct tunaweza tukawa nayo. So ni vitu vya muhimu zaidi vya kuangalia, ni vitu vya muhimu zaidi vya kunote wakati tunaendelea kuangalia ni namna gani ambavyo mambo yanaweza kaendelea na ni namna gani ambavyo pia taratibu na vitu vingine vinaweza vikawa vinafanyika. Mimi naitwa HB HAS_BILLION, I mean HAS then BILLION HAS_BILLION, na kazi yangu ni kuhakikisha hakuna habari ambayo inakupita haswa kuhusiana na hili tukio ambalo limejitokeza. Ni janga la kitaifa, mimi naweza nikasema hivyo, ni janga ambalo limetugusa wote wote wote. Nitaendelea kusogezea habari zote kupitia hapa ndani ya HBTV, lakini tu hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele pia, ili usije ukapitwa na habari ambayo itajitokeza, na especially kwenye hiki kipindi kigumu zaidi cha taifa la Tanzania. Kwa majirani zetu ambao wanapatikana Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, nchi za wenzetu Jerumani, huko Marekani, Japan pale na waona wengi, lakini bila kusahau nchi zote ambao wamekuwa mkitune in hapa ndani ya HBTV. Niseme asante kwa kunipa support hiyo, na nitaendelea pia kuwasogezea habari zote Ambazo zitakuwa zinajitokeza Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Na bado tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine, namna ambavyo zitakuwa zinaendelea, na nitakuwa na wajuza pia. Asante, nikutakie wakati mwema.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.